Nataka nikusomeshe maneno mawili, Mungu atanisaidia kumaliza kuyafafanua. Nataka nikusomeshe kitu kinaitwa usijidanganye, usidanganywe, usidanganyike. Matatu. Mungu akinisaidia kuyafafanua, kwa sababu leo ni Jumapili, sio semina. Akinisaidia kuyafafanua yote. Matatu: usijidanganye, usidanganywe, usidanganyike. Usijidanganye, usidanganywe, usidanganyike. Ni maneno matatu, maneno matatu. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Usijidanganye, maanake ni wewe mwenyewe unahusika, ni wewe mwenyewe unahusika. Usijidanganye, ni wewe mwenyewe unahusika. Lakini usidanganywe, kuna mtu nje na wewe anahusika. Mungu asifiwe. Usidanganywe, kuna mtu nje na wewe anahusika. Lakini usijidanganye, ni wewe mwenyewe. Lakini usidanganywe, kuna mtu nje na wewe, au kuna hali fulani ambayo iko nje na uwezo wako. Ndiyo maana ya usidanganywe. Lakini usijidanganye, maanake ni wewe mwenyewe. Hata kama mazingira ni magumu, lakini unayatengeneza wewe mwenyewe. Lakini usidanganyike, usidanganyike ni mazingira. Amen. Usidanganyike ni mazingira. Usidanganyike ni mazingira. Sasa unaweza kujipima, unaweza kujipima katikati ya maisha uliyo nayo, kati ya maneno hayo matatu ni lipi ambalo limekuwa kuu kwenye maisha yako? Kujidanganya, kudanganywa au kudanganyika? Nimesema kujidanganya ni wewe mwenyewe, lakini nikasema kudanganywa ni nje na wewe, lakini kudanganyika ni mazingira. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ngoja kitu namna hii. Tukizungumza swala la kujidanganya, maanake ni kwamba pale nyumbani kwako kwenye familia, unajua kabisa ili mwaka uishe ni lazima niwe na magunia mawili ya mahindi, lazima niwe na magunia mawili ya mpunga, lazima niwe na debe tatu za maharage. Kwamba nikiwa hivi kwenye familia yangu, hakika mwaka umepita salama. Na una uzoefu wa kutosha kabisa. Kwa hiyo haikusumbui, unajua kabisa nikishakuwa na magunia mawili, kisha kuwa na magunia mawili, kisha kuwa na debe mbili, mimi mwaka unaisha vizuri kabisa. Okay, sio shida. Lakini inawezekana kabisa ukaweka kwenye ghala magunia yako mawili na haya mawili na debe zako mbili za maharage ukaweka hapo na ukasema kwa kweli sasa namaliza mwaka salama. Lakini unaweza ukafanya hivyo na mwaka usimalize. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ngoja nirudie. Nasema unaweza ukawa na uzoefu wa kutosha kwenye familia yako na bajeti yako ya mwaka mzima unaifahamu kabisa, ya kwamba nikiwa na gunia mbili za mahindi, nikiwa na gunia mbili za mpunga, nikiwa na debe tatu za maharage, mwaka mzima unaisha vizuri, hakuna shida. Ni sawa kabisa, ni sawa kabisa, lakini unaweza usiumalize. Kwa hiyo unaweza ukaondoka wewe na vile ulivyoviandaa kwa ajili ya mwaka mzima vikabaki, alafu wewe umeondoka. Okay, kwani hujaona matajiri wenye hela? Mwambie jirani yako hela. Mungu asifiwe. Hujaona matajiri wenye hela? Unajua hela ambayo akikufungulia akaunti yake, ukichungulia kule ndani hela iliyoko kwenye akaunti unaweza ukaa miaka 5 bila kufanya kazi, lakini wamekufa, wameziacha. Shida ni nini? Okay, angalia kitabu cha Luka Mtakatifu. Angalia kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Angalia kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ya 12. Ngoja nikupitishe hapa kidogo. Luka Mtakatifu sura ile ya 12. Luka Mtakatifu sura ile ya 12. Kama hujui Luka alipo, unamuuliza tu jirani yako, sio ushamba kuuliza. Unamuuliza tu jirani yako, Luka Mtakatifu yuko wapi? Luka Mtakatifu 12.
12. Nataka nianze na ule mstari wa 15. Luka Mtakatifu 12. Nataka nianze na ule mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema, Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 15. Anasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Narudia, 15 anasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Amen. Amen. Anasema uzima wa mwanadamu hauko kwenye vitu vingi alivyo navyo. Ila uzima wa mwanadamu uko mikononi mwa Mungu aliyemuumba. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Okay, anataka kusema ni anataka kusema huyu mwanadamu maisha yake asijidanganye ya kwamba kwa namna yoyote anaweza kuishi maisha yeye kama yeye. Asijidanganye. Kwa nini? Kwa sababu uzima wake, maana yake maisha yake yako mikononi mwa Mungu aliyemuumba. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo asije akajidanganya. Ndio maana anasema uzima wa mtu hauko kwenye wingi wa vitu alivyo navyo. Japo ya kwamba mwanadamu anajisifia vitu alivyo navyo, lakini uzima wa mwanadamu hauko kwenye wingi wa vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo usijidanganye. Maana yake nini? Unaweza kuweka hizo gunia nne, hizo gunia tano, ukaweka hapa bajeti ya familia yako imekaa sawasawa kabisa, lakini unaweza usimalize mwaka. Ngoja nisogee kidogo. Angalia hii Luka 12 mstari ule wa 20. Luka 12 mstari ule wa 20. Luka 12 mstari wa 20. Luka 12 mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Amen. Jamaa mmoja hapa kwenye hii sura ya 12, mmoja alikuwa ni tajiri, lakini vizuri, wakati wa msimu wa kilimo amevuna sana. Ukipata muda soma hapo unachokiona. Wakati wa kilimo amevuna sana, akasema hizi ghala nilizo nazo haziwezi kubeba chakula nilizovuna mwaka huu, haiwezekani. Kwa hivyo lazima nipasue hizi ghala, nikishamaliza kuzipasua nijenge upya ghala zitakazotosha kubeba chakula nilizovuna mwaka huu. Akafanya hivyo kwa uzuri kabisa. Alipomaliza akaiangalia kazi yake, alafu akaiambia nafsi yake, akasema, nafsi yako sasa furahia, furahia kazi uliyoifanya, maana ni njema. Furahia, furahia. Akiwa anajipiga kifua namna hiyo, Biblia inasema Mungu hakumtuma malaika, hakumtuma mjumbe, Mungu mwenyewe akamwambia, roho yako usiku wanaitaka. Wakati natafakari hapa mimi, okay, kwa nini Mungu hakuishia tu kumwambia roho yako usiku huu wanaitaka? Kwa nini hakuishia hapo? Akaenda mbali zaidi, akasema vitu ulivyojiwekea akiba, vitu ulivyovitumainia vitakuwa vya nani? Huyu jamaa akanikumbusha rafiki yangu mmoja, alinunua suti. Aliponunua suti akaniambia, Mteule, nimenunua kasuti kazuri. Nikamwambia hongera, hata nikamwambia hongera. Lakini kila nikikutana naye kwenye matukio makubwa makubwa amekavaa kasuti. Kila nikikutana naye amevaa kasuti. Kila nikikutana naye amevaa kasuti. Nikamwambia rafiki, kwani hakuna nguo zingine? Akaniambia Mteule, acha nikavae, nikifa wanivalisha hapa. Wacha nikavae mwenyewe, kwa sababu nikifa, kamati ya mazishi wananivalisha zilizonishaisha, hapa wanakapakiza, wacha nikapige mwenyewe. Nikasema unajidanganya. Lazima unajidanganya tu, unajidanganya tu. Kwa nini? Kwa sababu maisha na uzima wa mtu uko mikononi mwa Mungu. Okay, hebu piga picha ungemuona huyu tajiri ambaye amekusanya mali yake, amekusanya kila kitu ameweka, alafu anajifurahia mwenyewe, anafurahia kabisa. Anasema sasa tulia, ule unywe, hajamaliza na wewe roho yako usiku huu tunaitaka. Hebu piga picha nikuje. Okay, hebu piga picha ni wewe umemaliza kuvuna kila kitu umeweka pale ndani, halafu unatamba mpaka mtaani, kwa kweli mwaka huu nimevuna, kwa kweli mwaka huu nimevuna.
Alafu ghafla unaambiwa usiku huu roho yako tunaitaka. Unajibu, unaomba kutoka kwa Mungu au unafanya? Nasema usiku huu roho yako tunaitaka. Maanake nini? Maanake kwamba maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. Usijidanganye. Haleluya. Usijidanganye. Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu, sio mikononi mwa mtu wala wa vitu vilivyo. Amen. Unajua kuna watu ni wa ajabu sana hapa duniani. Yaani yeye mwenyewe ajisaidie. Okay, huwezi kujisaidia, saidia mwingine basi. Asaidie huyo mwingine. Mbaya zaidi kufa hapa. Kuna mtu anasema sijakusikia. Anasema hivi. Wewe umejenga nyumba. Alafu hiyo nyumba ukae. Okay, kama ukae wewe basi mpe mwingine akae. Huyo mtu mpe akae. Kufa basi ufe. Wako watu wa namna hiyo huku duniani. Yaani hawezi kuacha mwenyewe, lakini hawezi kusaidia mwingine. Lakini hata kufa tuondolee hiyo nafasi, hafi, yupo tu. Yaani kuna watu wengine wanaweza kuwakuta huko kwenye kwaya. Yaani kuimba hawezi. Anajijua kabisa hawezi. Okay, mpe mwingine basi mwenye sauti nzuri hamna. Kufa basi hafi. Yuko tu, yuko tu, yuko tu. Na ndio maana ukiogopa kudhubutu, ukiogopa kujaribu, uwe na hakika sahau mafanikio kwenye maisha. Ukiogopa kujaribu mambo, ukiogopa sahau mafanikio kwenye maisha. Mungu asifiwe. Tajiri amekusanya kila kitu, ameweka hapo, anataka kufurahia, wala sio mbaya, wala sio dhambi, lakini amesahau ya kwamba kwenye hiyo ghala ana hiyo ghala kwa sababu Mungu ni sababu ya yeye awe na hiyo ghala. Kuna watu wanasahau ya kwamba maisha uliyo nayo ni Mungu ndiye sababu ya maisha uliyo nayo, vyovyote vile vilivyo, kwa sababu furaha ya kweli ya mwanadamu, furaha ya kweli ya mwanadamu, furaha ya kweli ya mwanadamu ni amani ya moyoni, pasipo kujali hali uliyo nayo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Furaha ya kweli ya mwanadamu ni amani ya kweli ya moyoni pasipo kujali hali uliyo nayo. Hiyo ndio furaha ya kweli. Nimesema usijidanganye. Mungu hadhihaki. Amen. Usijidanganye, Mungu hadhihaki. Lakini amefika mahala amejidanganya yeye mwenyewe. Wako watu waliohusika kwenye kujidanganya. Ukisoma hii sura ya 12 hapo utagundua anasema mwenyewe, anasema sasa pumzika ule raha, pumzika ule. Lakini hiyo raha unaionaje? Mungu yupo kukupa hiyo raha, kusababisha hiyo raha. 85% ya maisha ya mwanadamu yanategemea maelekezo ya Mungu aliyemuumba chini ya jua. Yesu anasema tukimsikiliza, muuliza Adamu akiwa bustanini, Mungu alikuwa anamtembelea kila mara. Kwa nini? Ili kuachilia maelekezo ya namna ya kuishi huko bustanini. Kwa hiyo mwanadamu yeyote aliyekuwa hapa duniani, haijalishi una elimu kubwa, haijalishi uko kwa namna gani, lakini unahitaji maelekezo ya Mungu ili kufanikiwa. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Usijidanganye, unahitaji maelekezo ya Mungu. Na ndio maana wengi wanaofanya biashara pasipo maelekezo ya Mungu wanatuchanganya hata sisi watumishi. Unakuta Mkristo huyo huyo wa kwangu ameweka nyanya na vitunguu hapo, na Mkristo huyo huyo wa kwangu ameweka nyanya na vitunguu hapo, na mwingine huyo huyo ameweka nyanya na vitunguu hapo. Unanipa jaribu ununue kwa nani? Ununue kwa nani? Nikinunua hapo anasema unampendelea. Lakini kumbe kama kuna maelekezo ya Mungu ni kwamba huyu kama ameweka nyanya na vitunguu hapo, lazima uangalie hapo katikati kitu gani kimekwaya ambacho tutapata nafasi hata ya kuombeana. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Kwamba huyo ameweka hapa nyanya na vitunguu na huyo ameweka nyanya na vitunguu katikati yake, mimi naweka mchele. Kwa hiyo akinunua nyanya na vitunguu anakuta kwamba atachukua mchele, tutaombea kwa Bwana.
Na mimi nafanya biashara. Hatuendi kwa namna hiyo. Usijidanganye. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Usijidanganye. Usijidanganye. Na Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kupokea maelekezo kutoka kwake. Ukisoma Isaya ile sura ya kwanza ule mstari wa 10 anasema njooni tusemezane. Maana yake nini? Anataka kuachilia maelekezo ili upate kufanikiwa, kwa sababu Mungu anataka kila mtu afanikiwe. Sasa tunafanikiwa wapi? Kwa sababu njia imesonga, ina kila namna ya vikwazo, lakini katikati ya hiyo vikwazo, tukiwa na maelekezo ya Bwana tunafanikiwa na vikwazo viko pale pale, lakini tunafanikiwa. Haleluya! Lakini kama huna maelekezo, mwenzako atapiga hatua, wewe unabaki kujadili hatua ya kwako. Na mimi nataka nikupe ushauri wa Roho. Ukisikia mtu yoyote anajadili, umeweka msingi kwenye kiwanja, usikae hapo kwenye mjadala wa kwake, muongezee ajenda, fungua boma. Haleluya, haleluya! Akiwa anajadili swala la kwamba jamaa amepiga ile ofisini, amenunua boma, sasa lakini hapo kwenye boma weka kupaua. Anarudi kwenye kujadili kupaua, unahamia kwenye nyumba. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Maana kwamba ndani yako huko ndani Mungu anakuwa ameachilia maelekezo ya kwamba ni nini unafanya na utapita huko. Mara zote nikikutana na viongozi, haijalishi ni wa serikali, haijalishi ni wa kanisa, nawaambia siku zote ukipewa kitu usikae namna hii, kaa na matako mawili. Kwa nini? Mungu amekupa. Haleluya! Sasa kuna wamama wako kwenye eneo, alafu wamekaa hivi, ni rahisi wewe kuolewa. Halafu wanalalamika mimi acheni hiyo kama ni badala ya kukaa hivyo kukaa namna hii. Sasa ukikaa hivi rahisi tu unatenguliwa. Halafu unabaki unalalamika, hapana, kaa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya! Usidanganyike wala usikubali kujidanganya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hadhihaki. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Angalia kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, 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 ule mstari wa 26. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 26, mstari wa 26 anasema hivi: nimewaandikia haya katika habari ya watu wale wanaotaka kuwapoteza. Narudia, nimewaandikia haya katika habari ile ya watu, katika habari ile ya watu wanaotaka kuwapoteza. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Anaposema watu wale wanaotaka kuwapoteza, maanake anataka kuzungumza swala la kudanganywa, kudanganywa. Anataka kuzungumza swala la kudanganywa. Amen. Swala la kudanganywa. Na unajua daima mtu asiye na taarifa sahihi na yeye sio sahihi, kwa sababu chanzo sahihi cha taarifa ndiyo sahihi cha taarifa. Mtu hajasikia. Anasema mtu asiye na taarifa sahihi yeye mwenyewe sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu chanzo sahihi cha taarifa ndiyo sahihi ya taarifa. Kwa hiyo ogopa sana watu wanaoleta taarifa ambazo sio sahihi, alafu kwa sababu sio sahihi na wao sio sahihi, wewe unayezisikiliza na wewe utakuwa sahihi. Mtu mmoja alimshirikisha rafiki yake akamwambia, hapa nyumbani kwangu nina magari mawili, lakini Jumapili nataka gari moja nikalitoe sadaka. Nimesikia moyoni. Aliyemshirikisha cha kwanza alicheka, akamwambia unasema? Anasema nina magari mawili, lakini nimesikia moyoni ili gari nikalitoe sadaka. Anayemshirikisha akacheka, na bahati mbaya alikuwa ni mzee wa kanisa.
Sijawahi kuona sadaka ya gari. Unajua kinachojengeka kwa mtoa sadaka? Ile kumi iliyokuwa imekuja ya kwanza inaanza kupungua. Na ile mtu anamuongezea, anamwambia utakuwa mtu wa ajabu sana. Kwanza watashangaa, kwanza watashangaa. Sikiliza, haijalishi hilo jambo unalianzisha vizuri, maadamu una amani ya Kristo kulianzisha, anzisha hilo jambo. Haleluya, haleluya! Usisikilize taarifa ambazo sio sahihi, zitakupotosha, lakini pia zitakupotesha habari ya ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu utaingia kwenye ufalme wa Mungu wakati huna taarifa sahihi za huo ufalme wa Mungu. Huwezi kuingia. Ukienda Marekani, wakikualika kwenye huduma, wanakualika kwenye huduma na wanafanya maandalizi mazuri ya kukupokea, watakufuata airport, watakupeleka hotelini. Lakini vijana wanakwambia, wakishamaliza kukupokea, wanakwambia kwa kweli muda wetu wa kanisani bado, kwa kila kitu tutafanya, lakini wewe nenda kanisani, sisi muda wa kanisani bado. Watafanya kila kitu, watafanya booking ya ndege, watafanya kila kitu, lakini wanakwambia muda wetu wa kwenda kanisani bado. Kwa hiyo ukienda kanisani unakutana na wazee. Maana yake nini? Wanajidanganya. Nani ana hati miliki ya maisha tuliyo? Ni nani ana hati miliki ya maisha tuliyo? Wanajidanganya. Usijidanganye. Na wakatae wale watu wanaotaka kukupoteza. Amen. Kuna watu wana taarifa ambazo sio sahihi, usizikubali kwa sababu watakupoteza. Watu wengi wana muda wa kujadili vya watu wengine, na walio wengi wa namna hiyo vya kwao vimewashinda. Usinikasirikie. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nasema watu wengi sana wana muda wa kujadili vitu vya watu wengine. Wengi sana, wengi mno wana muda wa kujadili vitu vya watu wengine. Lakini ukiona mtu anajadili vitu vya watu wengine, uwe na hakika kabisa, fuatilia. Namwambia watu, fuatilia. Mtu wa namna hiyo vya kwake vimemshinda. Kwa sababu ya vya kwake vimemshinda, sasa anaona kwake nisishinde vyote, nishinde vya kwangu, nishinde na vya wengine, ngoja nivamie vya wengine. Usidanganywe. Amen. Usidanganywe, lakini usidanganyike. Haleluya, haleluya, haleluya. Usidanganywe wala usidanganyike. Haya maisha yanamhitaji Mungu kuliko unavyofikiri. Kama una hela alafu huna Yesu ni bure. Kwani hujaona watu wana hela lakini anapanga nyumba, lakini hela anayo, lakini anapanga nyumba. Na wapangaji wengi ni wakorofi. Wapangaji wengi ni wakorofi kweli. Anategeshea umepata wageni, anategeshea umepata wageni, anakuja kudai kodi. Hivi mwezi huu umeshalipa, ili na wageni wote wajue kwamba unadaiwa. Alafu hapo ndio umepaki ni yeye. Haleluya, haleluya. Huu ni mwaka 2023, mwaka wa kufanya mambo. Haijalishi wachawi wamejipanga katikati yao, unafanya mambo yanatokea. Haleluya. Huu ni mwaka wa kufanya mambo, haijalishi watu hawapendi. Ndio maana imani ambayo ikiamua fanya mambo, haijalishi hawapendi, fanya hayo mambo yatokee. Na mimi niko hapa asubuhi ya leo kukuombea kwa Mungu aliye hai. Huu ni mwaka wa kufanya mambo yaonekane. Haleluya. Acha kucheza danadana na maisha. Acha kucheza danadana na maisha. Ninafanya makongamano ya vijana. Mara nyingi ninawaambia vijana, nawaambia sikiliza. Mimi nikikuona umevaa suruali alafu limefanyaje? Simseme bali ya Mungu. Mimi nikikuona umevaa suruali limekaa hivi, tafsiri yangu ya kwanza ni kwamba pochi iko loaded. Yaani pochi ina mihela, suruali imeshindwa kustahimili, kweli imeshuka. Kwa nini? Pochi imejaa hela.
Eti yeye yupo na muondoko unabadilika. Na yeye yupo. Lakini hata mia hana. Tunajua kikohozi cha mwenye hela na asiye na hela ni tofauti yake. Mwenye hela hakohoi kama wewe. Hai, hai, hai. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Huwezi kukuta mwenye hela anakohoa anaanza kujificha. Haiwezekani. Tunaweka kakitambaa. Amemaliza. Kutana na kapuku sasa. Hey, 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 hey. Harufu yenyewe inayotoka huko mbaya. Ukimtafuta Mungu, umetafuta vinavyoambatana na maisha, vyote viko hapo. Haleluya! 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 Unajua kuwa na Mungu ni raha sana. Usidanganye. Unajua kuwa na Mungu ni raha sana. Haleluya. Haleluya. Kuwa na Mungu ni raha mno. Hujajua tu unajichelewesha. Unakaa huko tu unacheza danadana. Unajichelewesha. Njoo kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Haleluya. Ndege zote nilizowahi kupanda mpaka umri nilio nao, kama kuna ndege ambayo nimelipa mwenyewe nauli, labda ni moja. Lakini zingine zote naambiwa che, tunakutana mahali fulani. Tiketi ya kwenda na kurudi iko tayari, hayo si maisha sasa. Huo si ndio utumishi sasa? Nipeni. Mara yangu ya kwanza nilipopanda nilikuwa natoka Arusha kwenda Tabora. Kwa mara ya kwanza. Ile tiketi niliiweka mezani kwangu pale nyumbani. Nikaweka mezani. Lengo langu ni nini? Kila anayekuja nyumbani aone. Sasa ukinisalimia alafu uangalie angalie tiketi na kusogezea. Na kusogezea karibu ili uone, kwa nini uone nimepanda ndege. Alafu ukiniuliza na wewe ndio Yesu unayemtumikia. Haleluya. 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 Sasa wewe muda wote masaa 12 yote unajadili na watu walioshindwa maisha, unatoka nini? Unajadili na watu ambao tayari walishashindwa maisha, hawaendi wenyewe, hawawezi kusogeza wenzao, lakini hata kufa hawezi wako tu. Mwambie jirani yako, usinizuie kusonga mbele. Usimwangalie usoni, kwani mama mkwe na huko kanisani bwana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana kumwambia Mungu kwamba yeye ni mkubwa katikati ya maisha uliyo nayo, lakini epuka kumwambia Mungu ukubwa wa tatizo ulilo nalo. Epuka kumwambia Mungu ukubwa wa tatizo ulilo nalo. Jitahidi kulieleza tatizo ukubwa wa Mungu uliye naye. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Epuka kumweleza Mungu tatizo, ukubwa wa tatizo, pito unalopitia. Epuka kumweleza ukionyesha kwamba ni kubwa kuliko Mungu uliye naye. Eleza hilo pito, eleza hilo tatizo ya kwamba Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko wewe. Nitapita hapa. Haleluya! Usidanganyike, usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Haleluya, haleluya, haleluya. Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Mwaka 2023 ukiona unaye rafiki ambaye anakutafuta tu wakati wa matumizi, lakini wakati wa kutafuta hakutafuti, piga chini. Kuna mtu hajakusema. Nasema hivi, kuna rafiki ambaye ni rafiki yako, tena wamama mnasemaje? Mnasema shosti. Mkiwa kanisani mnajifanyaga mmeogopa, kumbe hamna lolote. Mnawaita nani? Shosti. Lakini anakutafuta wakati wa matumizi tu 2023. Futa. Haijalishi itakuuma, futa. Kwani hamtaenda. Hamwendi. Sasa wakati umefika kusema twende kwenye nyama. Hakuna siku anakwambia twende kwenye mradi fulani. Twende kwenye nyama.
Kwamba kesho ni Jumapili, ibada ya asubuhi. Huko hayupo. Yuko kwenye mambo mengine kabisa. Nimesema huyo rafiki futa. Kwa nini? Atakudanganya. Amen. Amen. Yaani kuna watu kwenye simu zimejaa mpaka hawezi kuweka namba nyingine. Lakini uliza watu walio humo. Ni tabu tu. Ukitaka kujua ulionao ni tabu, wewe tengeneza ka message tu. Kakutumia zile namba zote zilizoko kwenye simu, unataka 3,000, utaona watakao. Ujue ulionao ni watu wangapi au ni vitu. Umejaza simu hata nikikupa namba yako huna pa kuweka. Huna kwa sababu imejaa, lakini umejaza nini? Umejaza nini? Kuna mtu mmoja anasema sijui nianze kufuta. Mimi sijasema uanze kufuta. Ila lazima ujaribu kwamba haya maisha yanakwenda kwa namna gani? Haya maisha yanaendaje? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako usijidanganye. Mbona muangalie usoni? Usijidanganye. Mungu hali yake. Amen. Na unajua Mungu anatuwazia mema tulioko hapa. Mungu anatuwazia mema na haimsumbui wewe unajiwazia nini au wengine wanakuwazia nini. Haimsumbui, haimsumbui hata kidogo. Haimsumbui. Kwa hiyo kaa vizuri na Mungu ili uone raha iliyokuwa na Mungu. Kaa vizuri. Na nimesema na nikasisitiza, huu ni mwaka wangu wa mwaka na sio wa kwangu, Mungu amenipa ya kwamba huu ni mwaka wa kufanya mambo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Huu ni mwaka wa kufanya mambo, ni ya kiroho, ni ya kimwili, ni mwaka wa kufanya mambo. Kwa hiyo toka hadharani kifua. Haijalishi kuna wachawi unawajua wamejipanga kwa ajili yako, lakini waambie leo ya kwamba mimi nimejipanga kwa ajili yako, lakini na mimi nimejipanga kwa ajili yako. Haleluya. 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 Huyu Yesu ni mzuri yetu. Huyu Yesu ni mzuri yetu. Wacha kufanya danadana. Wako watu wanachimbiana mashimo. Wako watu wanachimbiana mashimo. Kama ni ofisini wanachimbiana mashimo. Kanisani wanachimbiana mashimo. Jihadhari sana usije ukachimba shimo kwa ajili ya fulani hapo ukaanguka mwenyewe. Jihadhari sana kwa sababu Mungu yuko hai. Alafu anaona. Kwa hiyo unaweza kuchimba shimo ukafikiri umemchimbia fulani, lakini kumbe ukaanguka wewe mwenyewe. Usijidanganye. Usidanganye. Usidanganye. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna.
Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Watu ni wengi sana duniani, lakini binadamu ni wachache. Watu ni wengi sana duniani, lakini binadamu ni wachache. Muulize jirani yako, wewe ni miongoni mwa binadamu au mwa watu? Mwangalie tu vizuri usoni, wewe ni miongoni mwa watu au mwa binadamu? Jitahidi uwe miongoni mwa binadamu.
Japo ni wachache mno, lakini watu ni wengi sana, lakini binadamu ni wachache. Jitahidi uwe miongoni mwa binadamu, sio watu. Amen. Nataka tuende mbele za Mungu hapa kwa dakika chache. Ajenda ya kwanza ambayo nataka uombe leo ni tarehe 5 mwezi wa pili, ni lango la mwezi, ni wiki ya kwanza kabisa, Jumapili ya kwanza kabisa. Ili mwezi uweze kwenda, inategemea utasema kitu gani kitokee kwenye huo mwezi. Kwa hiyo nataka tusemeshe mwezi wa pili uwe wa baraka kwetu. Amen. Uwe wa baraka kwetu. Amen. Lango la uchumi likae sawasawa, lango la afya likae sawasawa. Amen. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Bwana kwa dakika chache hapa, lakini usinyamaze, usemeshe mwezi wa pili. Leo ni tarehe 5, usemeshe mwezi wa pili vizuri, usisahau kwenda kwa toba. Malaika maserafi wanaimba haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Amen.
Malaika
Malaika, Serafi,
wanaimba
wanaimba, haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, amen.
malaika
Malaika, Serafi, wanaimba, haleluya, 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 amen.
wanaimba haleluya,
Malaika, malaika, Serafi,
malaika,
wanaimba, haleluya, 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 haleluya,
malaika, malaika. Baba, katika damu ya Yesu Kristo tumekuja mbele za kwako Jumapili ya leo tarehe 5, katika damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tumekuja mbele za kwako Bwana, maana umetupa nafasi hii ya pekee ya sisi kusogea mbele za kwako katika damu ya Yesu Kristo. Tunakuja kuleta lango la mwezi wa pili, tunakuja kusema na lango la mwezi wa pili katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, lango la mwezi wa pili, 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 katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba toba katika mwezi wa pili, tunaomba toba siku 29, siku yote 29 ndani ya mwezi wa pili, tunaomba toba, tunaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, tunaomba toba, tunaomba toba mwezi wetu wa 12, siku zote 28, tunaomba toba, utulete na kutusamehe, utulete na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa pili awe upande wetu, mwezi wa pili awe upande wetu, mwezi wa pili awe upande wetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa pili awe upande wetu, mwezi wa pili awe upande wetu, mwezi wa pili awe upande wetu, mwezi wa pili, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Roho za magonjwa, unaondoa mwezi wa pili, roho za magonjwa, unaondoa roho za magonjwa, unaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Bwana Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yetu, roho za magonjwa, achia maisha yetu mwezi wa pili, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za ajali, roho za kupoteza, kwa damu ya Yesu Kristo, achia mwezi wa pili, achia mwezi wa pili. Ikiwa ni lango kwa damu ya Yesu Kristo, ikiwa ni lango mwezi wa pili, tarehe 5, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, tunaachilia baraka zako Mungu akutane pamoja nasi, utukuze kiroho, utukuze kiimani Bwana, utukuze kimwili, utukuze kiroho Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, lango la mwezi wa pili, lango la mwezi wa pili, kumbuka tazama Zaburi ya 24 mstari wa 7 anaposema, inua mlango mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu atakuingia mwezi wa pili, atakuingia mwezi wa pili.
Shalom,
Heshima na utukufu ni kwako katika damu ya Yesu Kristo. Wastahili peke yako Bwana, wastahili peke yako Yesu. Tunakurudishia heshima na utukufu na kwa uweza wako kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Kuna mtu yuko hapa ana tatizo la tumbo, ana tatizo la tumbo. Nyosha mkono. Yuko hapa, nyosha mkono. Ana tatizo la tumbo, tumbo linamsumbua kila wakati. Sogea, sogea, sogea hapa. Elohim Adonai. Kuna mtu hapa naona anatembea, kuna mtu naona anatembea, alafu anapotembea ghafla mguu wake unaanza kuuma, na tangu wakati huo mguu unamuuma, mguu wake wa kushoto unauma na hajui sababu yake ya kuuma huo mguu. Kuna wakati unauma kwa nguvu, kuna wakati unauma kidogo. Nyosha mkono. Yuko hapa, sogea, sogea hapa, sogea hapa. Elohim.
Hii kitu imekuwa ngumu kwangu, lakini kama Mungu ameniruhusu niseme, wacha niseme. Kuna mtu ni mchawi. Kuna mtu ni mchawi na yuko hapa. Ni mchawi kabisa, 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 mchawi kabisa. Na yuko hapa. Na yuko hapa. Mchawi wa Roho Mtakatifu ndani ya hii wiki wache uchawi. Ndani ya hii wiki wache uchawi. Kama itatokea ndani ya wiki hii sikuacha uchawi, itakuwa ni kigumu sana. Itakuwa ni kigumu sana. Itakuwa ni kigumu sana. Itakuwa ni kigumu sana. Na mnaposema achia, mnaposema achia. Mungu hajaniambia vizuri hapa, lakini ushauri wako uache uchawi. Uache uchawi. Kwa sababu Mungu ameona. Mungu ameona. Na anakupa uache mambo yote. Usipoacha ndani ya wiki hii, Mungu atakushughulikia. Elohim.